Wenye shughuli kwa
Akizungumza katika uwekaji wa jiwe la msingi la chinjio huko Donge Mchangani, Mheshimiwa Hamad Rashid amesema azma ya mapinduzi ya Zanzibar mbali ya kujinasua kutoka makucha ya ukoloni, lakini pia ni kujikomboa kiuchumi, hivyo lazima wananchi wajitume kutafuta maisha bora. Ameagiza wanyama wote wanaotaka kuchinjwa kwa ajili ya kitoweo kufikishwa katika chinjio hilo wapimwe kabla ya kuchinjwa ili kuwaepusha wananchi wasipate maradhi yatokanayo na nyama isiyofaa kuliwa.
Na nyinyi watu wa Mwanda mutunze usafi, ndio nyama hii tutaiingiza kwenye soko la ndani na la nje kama nyama ya Mwanda, na tutaitangaza Mwanda. Tunakubaliana na hilo? Mnakubaliana na hilo jamaa?
Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja Mheshimiwa Vuai Mwinyi amesema amefarajika mkoa wake kuwa na chinjio lenye kiwango na kuwasifu wananchi wa mkoa huo kwa kuwa na mashirikiano mazuri na halmashauri za mkoa huo.
Nchi zilizoendelea kama Japani, Marekani, Ujerumani, kuna vijiji maalum kama vile Mwanda ambavyo vina machinjio kama haya, na wanachinja nyama yao halafu wanaitia tegi maalum. Zinakuwa zina thamani kwa sababu ya unadhifu wake yaliyo machinjio yale na kadiri ya afya wanavyoilinda katika machinjio yale.
Uwekaji wa jiwe la msingi wa chinjio hilo la kisasa ni sehemu ya shamra shamra za maadhimisho ya miaka 53 ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo litakapokamilika linatarajiwa kugharimu shilingi milioni 130. Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.